Pacha, assalam alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali yako ndugu yangu?
Mimi nipo vizuri, upo vizuri?
Alhamdulillah, karibu sana kiongozi.
Pacha bwana, mmekutana na rungu kwa mara nyingine tena, mara ya tatu mfululizo, rungu la kamati ya masaa 72. Mashabiki wa Simba mmezidi vurugu sana eneo la kiwanja, mmekutana na faini kwa mara nyingine. Kwa nini mashabiki wa Simba?
E bwana, ni jambo linatusikitisha sana. Na hii bwana sio viwanjani tu. Sio viwanjani. Wewe peleleza mashabiki wengi wa Simba hata mitaani, hata kwenye media, kwenye comment. Sisi ndo tunaongoza kuwa na vitendo viovyo. Na hili jambo hebu nitumie fursa kwamba mashabiki wenzangu wa Simba tuacheni haya mambo. Mbona wenzetu wa Yanga Afrika mambo hayo hawana? Sisi tuna kitu gani? Na mimi ndio maana sijashangaa kila msimu tunafungiwa ama tunapigwa nini fine. Tulianzia kule kwenye mashindano ya kimataifa CAF Champions League, unaweza kuona tulifungiwa kwenye uwanja wetu wa Benjamin William Mkapa. Unaweza kuona kwenye hivi kwenye NBC Premier League, hata kwenye mitandao. Brother, fuatilia. Mashabiki wa Simba tuna shida gani? Ulimbukeni tuacheni. Unajua shida ya mashabiki wengi wa Simba huwa hatutaki ukweli. Unaweza kuona refa ambaye ananyooka ama lazimeni ambaye ananyooka. Of course hatupendi ukweli. Tutamrushia chupa ama tutatoa maneno magumu, aidha hata kwenye mitandao ya kijamii. Ni mambo ni mwendelezo.
Pacha, kwa mwendelezo huu nini ambacho unawaambia sasa mashabiki wenzio wa Simba na viongozi, nini ambacho kifanyike? Na kwa upande pia wa kamati ya masaa 72 inaonekana kama bado faini hiyo haijawa mwarobaini kwa upande wa mashabiki wa Simba.
Unajua sisi wana Lunyasi, mimi naona hii adhabu ambayo tunapewa wana Lunyasi kufungiwa fungiwa hii ni sahihi. Na mimi ili kukomesha vitendo viovu, kwa sababu naomba siku zote huwezi kujifunza mpaka upate adhabu. Tungefungiwa tu kuingia uwanjani.
Yaani mfungiwa kuingia uwanjani?
Kabisa.
Wewe uko tayari?
Ili tuweze kufanyaje? Kujifunza. Wana Lunyasi hatukomi. Tunapofungiwa, tunapoambiwa kwamba tutoe milioni 10, tutachanga, tutalipa. Lakini mimi naona tukifungiwa wana Lunyasi wote wasiingie uwanjani, hii itakuwa ni kwa aina moja au nyingine itakuwa ni fundisho ama itakuwa ni somo, tutajifunza. Kwa sababu mashabiki wengi wa Lunyasi hatuna heshima, tuna maneno magumu, ikiwemo tunarusha vyupa. Hebu tuacheni haya mambo. Mbona wenzetu Azam ama wenzetu upande wa pili mambo haya hawana? Brother, hebu tuweni wa kweli. Unaambia siku zote ukitaka kumulika nyoka, hebu tuanzie kwenye miguu yetu. Hivi vitendo viovu tuacheni ndugu zangu. Mimi naona hawa bodi ya ligi ikichukua hatua madhubuti kutufungia mashabiki wetu wa Lunyasi tusiingie kwenye NBC Premier League, hii itachukua hatua madhubuti na tutajifunza kwa vitendo.
Yaani mngeikosa dabi?
Kabisa.
Kama mngefungiwa mngeikosa dabi ya Mei 3.
Kwa sababu tushafungiwa mara ngapi? Hebu niambie.
Faini imepigwa mara kibao.
Mara ngapi? Tutakomeshaje? Hebu vaa viatu kama wewe ndio mshabiki wa Lunyasi. Ili kukomesha hivi vitendo utafanyeje? Hebu tuweni wa kweli. Siku zote ukweli unaumiza na ukweli ni mchungu. Haya ndio wewe bodi ya ligi unataka kuvikomesha vitendo, utakomesha kwa mantiki gani? Mashabiki wa Lunyasi tuacheni haya mambo. Mimi naona ukiniuliza mimi nitakwambia tufungiwe. Hii kama walivyotufungia wapi kwenye CAF Champions League, tusibebane bebane. Ndio kama kweli wanataka kukomesha vitendo, tuchukue hatua madhubuti. Japo itatuumiza, japo itatuumiza kwa vitendo, lakini ndio itakuwa ni hatua sahihi. Wana Lunyasi tukajitathmini.
Pacha bwana, twende kwenye taarifa nyingine, tutoke kwenye hiyo sasa. Pacha, renki za CAF zimetoka mara baada ya timu kufika hatua za fainali katika michuano ya Confederation Cup pamoja na kombe la mabingwa wa Afrika, yanazungumzia CAF Champions League. Wametoa renki yao ya ubora, lakini Simba ameporomoka mpaka nafasi ya 11 kutoka nafasi ya 5. Young Africans akiwa nafasi ya 12, Azam Football Club akisogea, lakini pia Singida Black Stars akisogea, wanaonyesha consistency nzuri. Lakini kwa upande wa Lunyasi ameshuka. Tatizo lipi hasa? Nini kifanyike? Upande wa mashabiki, viongozi, nini wafanye kwa Lunyasi?
Hebu unaponiuliza mimi, siku zote mimi nimenyoka. Unapotaka kuizungumzia Simba lazima uzungumzie kwa statistic na hoja ile ya kukamilika. Hebu tuweni wa kweli kabisa. Na ndio maana mimi nimechagua njia yangu ya kunyooka, njia ya kuongea, kuacha mapenzi, kuongea uhalisia. Kwa kipindi hiki Simba lazima tu drop.
Unaweza kuona Simba hatukufika nini? Hatukupita hata hii robo finali ambayo tunazungumza hatujafika. Sasa lazima tu drop. Unaweza kuona Simba safari hii sio Simba ile ambayo tunajua. Simba imepungua makali. Brother, unapozungumzia renki ya CAF, hawaangalii mapenzi kama sisi mashabiki wa Lunyasi. Hao wanaangalia fact na statistic.
Angalia pointi.
Wanaangalia point. Simba tumedrop. Na mimi sijashangaa kuona tutashuka, na tutashuka sana safari hii. Hii nafasi ya ngapi niambia 12 eh?
11, Young Africans akiwa wa 12.
11. Hii ya 11 tutadrop zaidi. Na ndio maana nasema kwa msimu huu tusidanganyane. Mimi nikisema Simba safari hii tumedrop, huwa wengi wananiambia kwamba mimi ni msaliti. Lakini hebu angalia vipi hii renki ya CAF inaonyesha kwa umakini kwamba Simba tumefanyaje? Tumedrop. Na ndio maana mimi nilizungumza sehemu fulani. Simba hii kwenye statistic ni mbovu kuliko Simba ile ya Mutale. Simba ile ilikuwa bora kuliko hii. Hata renki ya CAF, Simba ile ilikuwa juu na Simba ile ilifunga magoli mengi, lakini Simba hii tumedrop brother. Statistic rank ya CAF inaongea. Unaweza kuona hata kwenye upataji wa magoli, Simba ile ya Teba na Mukwala ilikuwa na magoli mengi kuliko hii. Simba hii ya Mwalimu of course haijafunga magoli mengi kuliko Simba ile. Japo Simba hii ina wachezaji bora, ina wachezaji wazuri kuliko ile. Huwezi kumfananisha Mutale na huyu nani? Na huyu Libasse Gueye. Huwezi kufananisha Aura na yule nani? Aura of course bado hao ni wachezaji wazuri kulinganisha na wale. Nimefurahi kuona kuna beki nzuri Rushine De Reuck, lakini kwenye statistics, kwenye namba bado Simba ile ilikuwa ni bora kuliko Simba hii. Ndio maana hebu ambie mashabiki wote wa Simba, kwa msimu huu tukisema kwamba tunataka ubingwa ama tunaweka matumaini makubwa, au mashabiki wa Simba watakuwa na afya akili. Brother, hebu tuweni wa kweli. Anatarajia ubingwa kwa msimu huu, huyo atakuwa na afya akili. Kwa siku, ndio maana mimi nasema hebu hawa wachezaji tuwasajili wachezaji bora. Hawa tusiwaguse, wana hadhi ya nyota 5. Lakini tuwape muda kwa msimu unaokuja. Kwa msimu hili Simba awe bingwa, sasa anangamia kupita kwenye tundu la sindano. Simba hii kuwa bingwa kitu ambacho ni kigumu. Simba ile ya bingwa tunashindana na Yanga. Hawa Yanga jinsi unavyoona timu yao ukilinganisha na timu yetu, bado Yanga ana timu bora kuliko sisi. Na mimi sioni aibu kusema Yanga ana timu bora kuliko sisi. Yanga anacheza vizuri, unaweza kuona kwenye individual player. Bado hawa hawategemei mchezaji mmoja mmoja. Leo hii hebu waambie mashabiki wote wa Simba, mtoe Aura, mtoe Libasse Gueye au mtoe na Rushine De Reuck, Simba tucheze. Tucheze na Mungu tu. Simba bado tuta struggle. Hii sare tutaitafuta. Lakini hao wenzetu no Pacome, no Mohamed Hussein, no Dube, no Depu. Unaweza kuona hata Mudathiri haya siku wachezi, lakini bado Yanga wanaocheza katika ubora ule ule.
Na Mudathiri atakosekana kwenye dabi.
Of course Mudathiri haya kukosekana kwa namna fulani, wana mashabiki wengi wa Simba tulifurahi, lakini mimi nikimwangalia Duke Abuya bado Yanga wanapata ubora ule ule, na ndio maana nasema, na ndio maana mimi nasema hawa jamaa wana timu bora kuliko sisi. Hawategemei mchezaji mmoja mmoja, hawa wana chemistry ya kweli brother. Tunapozungumza kweli, mashabiki wengi wa Simba wanatuambia sisi ni wasaliti, lakini sisi tunaongea kwa statistic, kwa hoja. Hebu mwambie shabiki wote wa Simba, Yanga walikopo hawana nani, hawana Pacome, hawana Depu, hawana na Dube. Of course tunashindwa kuwafunga. Hebu nitajie timu gani kwenye NBC Premier League inaweza ikamfunga Yanga? Brother, nitajie timu moja tu kwa hoja, kwa statistic. Timu ipi?
Simba.
Tunasema kwamba Yanga imeshuka kiwango. Yanga tunafanisha na Yanga yenyewe. Kuna mtu anaweza akasema kwamba Simba anaweza tukamfunga Yanga. Brother, Simba tumefungwa mara 6.5. Yanga ilikuwa haiko na ubora wake. Of course walikuwa na majeraha wachezaji wengi, lakini sisi tumetoka naye sare. Na ndio maana mimi nilisikitika kipindi kile. Yanga ilikuwa ndo kumpasua. Yanga kulikuwa kuna nani Pacome. Wachezaji wote Yanga bora ambao wanajisifia walikuwa hawapo. Yanga ile ilikuwa ndo kuipasua. Kwa kuwa tulikosa Yanga ile ambayo ilikuwa haina key player, tutaifunga Yanga ipi bro? Hebu kwenye ukweli tuzungumze ukweli. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wenzangu wa Simba hawataki kufanyaje? Kusikia.
Pacha, shukran sana.
Asante.